Baraza la Uongozi la Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS limeamua kuandaa maandamano ya amani nchi nzima kama ishara ya kulaani na kukemea kitendo alichofanyiwa wakili Deogratias Mahinyila na askari wa jeshi la polisi tarehe 15 Septemba 2025 katika viwanja vya Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa Septemba 18, 2025 na kusainiwa na Rais wa TLS Boniface Mwabukusi, maandamano hayo yatashirikisha mawakili wote nchini na yataambatana na tamko maalum litakalosomwa na viongozi wa mikoa wa kila ofisi ya TLS. Na nukuu, TLS kupitia baraza la uongozi ipange na kutangaza siku rasmi ya maandamano ya amani ya mawakili wote nchi nzima kama ishara ya kulaani kitendo alichofanyiwa wakili Deogratias Mahinyila pamoja na mawakili wengine waliowahi kupitia udhalilishwaji, manyanyaso au uonevu wakati wakitetea majukumu yao kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi yetu. Taarifa ya TLS imesema hivyo. Taarifa hiyo imefafanua kuwa maandamano hayo yatalenga kulinda haki, utu na heshima ya kila wakili, ikiweka wazi kuwa shambulio la wakili mmoja ni shambulio kwa taaluma nzima ya sheria na ustawi wa haki nchini. Aidha, TLS imetangaza hatua nyingine za haraka ikiwemo kusitisha ushiriki wa mawakili kwenye kesi za msaada wa kisheria za jinai, yaani criminal sessions cases, pamoja na shughuli zinazohusisha mahakama na serikali hadi pale hatua za kisheria zitakapochukuliwa dhidi ya askari wote waliohusika kumshambulia Mahinyila. Mawakili wasipokee kesi zozote za misaada wa kisheria kutoka mahakamani, yaani criminal sessions cases, hadi pale hatua za kisheria zitakapochukuliwa dhidi ya wote waliohusika na shambulio la aibu, na tupate taarifa juu ya hatua hizo zilizochukuliwa na taarifa ya kutopokea kesi itolewe mara moja kwa mahakama ya Jamhuri, imeeleza TLS. Baraza hilo pia limepanga kufungua mashauri dhidi ya askari waliohusika kumshambulia wakili huyo, huku TLS ikiahidi kumsaidia Mahinyila kufungua mashauri hayo. Zaidi, TLS imetaka serikali, mahakama na jeshi la polisi kutoa tamko na kuchukua hatua stahiki za kisheria dhidi ya waliomshambulia Mahinyila. Hiyo ndo taarifa ambayo imetolewa na TLS ambayo kiongozi wake ni ndugu Boniface Mwabukusi. Naona comment ni nyingi sana hapa kupitia Jambo TV, maana taarifa hii na kusogezea mubashara hapa kutoka Jambo. Moja kati ya wadau wameandika, raia tunaruhusiwa kuwaunga mkono mawakili, jibu tafadhali. Mtu mwingine ameandika, kashambuliwa na nani, wapi? Mtu mwingine ameandika, napendekeza hiyo tarehe ya maandamano iwe tarehe 29 Oktoba please. Mtu mwingine ameandika, serikali kuweni makini na Mwabukusi, nafikiri hata kusema Mwabukusi. Nchi hii ni muhimu kuliko mtu, asipandikize chuki, ikiwezekana chama hicho futeni kabisa, sababu kazi ya TLS kikatiba sio kushinikiza serikali, ni kushauri. So vipi rais wa TLS anafanya kazi kinyume na matakwa ya sheria? Kuweni makini sana na hizo chokochoko. Tena polisi kwa gharama yoyote haya maandamano yazuiwe, sababu yanataka kuhalalisha vitu fulani fulani. Rais wa wanasheria anafanya kazi ya siasa. Why? Ikiwezekana TLS ifutiwe usajili kama sheria inaruhusu. Si dhambi nchi ikiongozwa kidikteta ili kulinda hadhi na amani ya taifa. Kama wanasheria wanagoma kufanya kazi, futa leseni zao zote, japo sijui kuwa wanasajiliwa wapi. Vijana wapo wengi wamesoma sheria. Naona comment ni nyingi sana kufuatia hii comment aliyoandika huyu jamaa hapa. Moja kati ya wadau wameandika, unaropoka bila aibu, nadhani haki inapokonywa kirahisi au sheria zinatungwa na wajinga kama wewe. Mtu mwingine ameandika, kajifunze kwanza kuandika ndo uje ucomment, alafu pia kaisome kwanza katiba ya nchi, pia kasome sheria ndo uje hapa kucomment. Mtu mwingine ameandika, mimi nahisi akili yako imejaa. Okay, sawa. Mtu mwingine ameandika, una elimu gani boss, maana unasikitisha. Naona hizo ni comment kwa huyo aliyeandika hivyo. Mtu mwingine ameandika, raia haturuhusiwi kuzamia kwenye hayo maandamano. Mtu mwingine ameandika amen. Mtu mwingine ameandika subiri tarehe 29 tuwe wote. Mtu mwingine ameandika hawa mawakili wana lengo lao ila watajuta. Mtu mwingine ameandika asante sana Mwabukusi kwa hili. Mtu mwingine ameandika freedom is coming. Sasa hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia taarifa hii ya Mwabukusi baada ya shambulio lililotokea mahakamani. Kama utakumbuka siku zilizopita ama tarehe 15 mwezi wa 9, kuna video ilikuwa ina trend kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Deogratias Mahinyila akiwa anavutana na jeshi la polisi pale.
Ndani ya Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam, na baadaye Mahinyila alikuja kuongea kwamba hakuna kitu chochote ambacho alikifanya. Hii ni VOT Media. Nini maoni yako kufuatia tamko la TLS tumechangamka?